Kila mtu ana staili zake za uvaaji na kuna aina mbalimbali za mavazi. Kuna mavazi ya harusini, kuna mavazi ya ofisini, kuna mavazi ya msibani na vile vile tusisahau kuwa kuna mavazi ya kulalia ambayo yanajulikana kwa jina la night dress. Tarehe 14 Oktoba, siku ya Jumamosi, Danube walikuwa wana launch branch yao pale Mlimani City na mgeni rasmi alikuwa all the way kutoka South Africa, mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady alifika Bongo Tanzania, Mlimani City pale na nguo fulani hivi ambazo zilileta utata sana. Nguo alizovaa mwanadada Zari the Boss Lady inasemekana kwamba zile ni nguo special kwa kulalia ambazo zinajulikana kwa night dress. Zari alikuwa amevaa miwani yake pamoja na mkoba wa Gucci, na ule mkoba of course ukaleta maneno fulani kwamba sio original Gucci, ile ni fake Gucci ambayo inasemekana mwanadada Zari anapendelea sana vitu fake, sio original. Na siku hiyo hiyo ya tarehe 14 Oktoba, Jumamosi, mlikuwa kuna sherehe ya Hamisa Mobetto ambapo na yeye alifunguka mengi sana mengi sana kuhusu uhusiano wake yeye pamoja na Diamond, uhusiano wake yeye pamoja na Zari. Lakini kilicho trend sana na kikaleta mjadala kwenye online, kwenye mitandao mbalimbali, ilisemekana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto alichange nguo zaidi ya mara tatu kwenye sherehe yake, wakati Zari alikaa nayo muda mrefu sana. Hayo ndo maneno ambayo yalizuka sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama mwana Hot Chamber, tunaomba comment maoni yako juu ya vazi la Zari, unalionaje? Lipo fresh au walizingua? Ni mimi YouTube Sweetheart Ansi David HD. Asante sana kwa kuangalia Hot Chamber. Karibu.